Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za ukweli na usahihi kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari ya kimichezo tunayopenda kufikishia mezani leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 15 ambao wanatazamiwa kuachwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Hivi sasa Simba inasuasua kweli kweli katika kikosi chake, wanakuwa performance ya kupanda na kushuka wanapokuwa wakicheza mashindano mbalimbali katika kipindi cha misimu miwili mfululizo, ambapo wamekuwa wakipata shida katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia katika mashindano ya Kafu wamekuwa wakiishia pale ambapo wamekuwaga wakiishia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Anaandika moja ya waandishi bora na wa muda mrefu kutokea hapa nchini Tanzania, Shaffih Dauda, ameweza kuripoti ya kwamba baadhi ya wachezaji 15 wa kikosi cha Msimbazi wanatazamiwa kutemwa mara baada ya msimu kumalizika, msimu 2023 na 24. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Simba kindakindaki na unatamani kujua ni wachezaji gani hao ambao Simba inatarajia kuwatema mwishoni wa msimu huu, shuka hapo endelea kutoa maoni, toa maoni yako mara baada ya kujua orodha hiyo ya wachezaji 15 ambao Simba Sports Club itakwenda kuwatema katika dirisha kubwa hili la usajili au mara baada ya msimu kumalizika. Mchezaji wa kwanza ni Saido Ntibazonkiza. Mchezaji huyu tayari inasemekana atakuwa katika orodha ya wachezaji 15 ambao watakwenda kuachwa katika mwisho wa msimu huu. Mchezaji wa pili ni Willy Essomba Onana, naye tayari Simba imekwisha kuzungumza naye na tayari watakwenda kumtema mwisho wa msimu huu. Mchezaji mwingine ni Pa Omar Jobe, naye pia Simba imekwisha kumpa mkono wa kwaheri. Lakini mchezaji mwingine ni Enock Inonga Baka, naye kwisha mchezaji huyu ambaye Simba imekwisha kumpa mkono wa kwaheri katika kikosi cha Msimbazi. Lakini mchezaji namba 5 ni Babacar Sarr ambaye yeye Simba bado wapo katika mazungumzo naye kuhusiana na mkataba wake, je, ataendelea ama la. Lakini mchezaji mwingine ni Freddy Kouablan. Mchezaji huyu tayari Simba walishampa mkono wa kwaheri katika kikosi cha Msimbazi. Mchezaji mwingine ni Kibu Dennis Prosper. Mchezaji huyu Simba bado wapo katika mazungumzo naye na hivyo bado haijafahamika kwamba ataachwa katika kikosi cha Msimbazi ama la. Lakini mchezaji mwingine ni Saido Kanouté. Mchezaji huyu Simba tayari wakushakwisha kumpa mkono wa kwaheri katika kikosi cha Msimbazi. Na mchezaji namba 9 ni Ayoub Lakred, golikipa huyo kutokea kule nchini ya Morocco. Simba bado wapo katika mazungumzo naye, lakini huenda mwisho wa msimu huu ukawa ni msimu wake mmoja. Nikumbukwe kwamba Ayoub Lakred ana mkataba wa mwaka mmoja tu na kikosi cha Msimbazi. Mchezaji namba 10 ni Shomari Kapombe. Mchezaji huyu Simba bado wapo katika mazungumzo naye na mpaka hivi sasa haijafahamika huenda akaachwa ama la. Lakini mchezaji namba 11 ni CLATOUS CHOTA Chama, mwamba huyu wa Lusaka. Simba tayari wamekwisha kumpa mkono wa kwaheri katika kikosi cha Msimbazi. Huenda itakuwa ni majonzi mazito kwa wana Simba kusikia kwamba CLATOUS CHOTA Chama ameondoka katika viunga vya Msimbazi. Lakini mchezaji namba 12 ni Kenneth Juma. Mchezaji huyu Simba wapo katika mazungumzo naye, lakini pia huenda akaachwa katika kikosi cha Msimbazi. Mchezaji namba 13 ni David Kameta Duchu. Mchezaji huyu Simba bado wapo katika mazungumzo naye, bado haijafahamika dhahiri shairi kwamba atasalia katika kikosi cha Msimbazi ama la. Lakini mchezaji namba 14 ni Jose Luis Miquissone. Mchezaji huyu Simba bado wapo katika mazungumzo naye, huenda akabaki katika kikosi cha Msimbazi. Lakini mchezaji namba 15 ambaye ni majeruhi kwa hivi sasa ni golikipa wa Simba ambaye anafahamika kwa jina la Aishi Manula, Ea Manula. Simba bado wapo katika mazungumzo naye, huenda akasalia ama la. Hiyo ndio orodha ya wachezaji 15 wa kikosi cha Msimbazi ambao huenda wasisalie mara baada ya msimu kumalizika, msimu wa 2023 na 24. Hiyo ni orodha ambayo Shaffih Dauda ameweza kuripoti katika moja ya mitandao yake ya kijamii. Akauliza swali, je, katika orodha hiyo niliyoiweka hapo juu, wewe kama shabiki wa Simba unamtaka nani abaki na nani aondoke katika kikosi cha Msimbazi? Bwana, shuka hapo ndio kutoa unatoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi Bye bye.